Zaidi ya wiki sasa, nchi ya Syria imekuwa katika vichwa vya habari, na hii ni kutokana na kinachoendelea katika taifa hilo baada ya kundi la waasi kumwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad, kitu ambacho kimeendelea kuzua gumzo na kujiuliza kulikoni kimetokea hicho. Lakini yale yanayoendelea kujitokeza zaidi ndiyo ambayo yanazidi kutengeneza mjadala katika taifa hilo. Mathalan, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanajiuliza ni kwa nini mapinduzi ama vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Syria vionekane kuzua gumzo na hata kauli mbalimbali kutoka kwa mataifa mengine. Yanahusu nini katika taifa hilo la Syria mpaka ionekane kwao kitu kama hicho ni kitu cha msingi na mpaka kutoa kauli kadha wa kadha. Mimi ni Raymond Nyamwihula, na katika kulifahamu hilo tunaye hapa mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye pia eneo la Mashariki ya Kati ni eneo ambalo analifuatilia sana. Huyu ni Ibrahim Rabi ambaye tunaye hapa studio. Rabi, karibu sana.
Shukran Mare, niko vizuri nashukuru.
Uko vizuri eh? Nakumbuka tulipokuwa na mjadala wa wiki iliyopita tumetoka tu tukakutana na gumzo kwamba waasi wameuchukua mji wa Aleppo.
Tuligusia kidogo tu tukaachana nayo.
Na wakasemekana sasa wanaendelea katika maeneo mengi, sasa wameshafika Damascus na maeneo mbalimbali ya Syria, na Bashar al-Assad hatimaye ameondoka katika taifa hilo. Waasi waliofanya mapinduzi haya ni wakina nani na wana nguvu ya aina gani?
Uasi uliofanya mapinduzi haya ni, unajua kwenye lebo imekuja ni HTS, yani kilichoonekana ni HTS, lakini kuna muungano mkubwa sana ambao ulikuwa ukishirikisha HTS, lakini pia kuna mikono mingi ilikuwa imetoka nje iliyosaidia hili kulitimiza HTS. Mwaka 2015 kulikuwa kuna vita kubwa ya kukomboa Aleppo kati ya Syria ikishirikiana na Irani pamoja na Urusi. Kwa hiyo 2016 wakafanikisha kurejesha mji wa Aleppo kwenye mikono ya serikali. Sasa hawa waasi ambao walikuwa kwenye mji wa Aleppo wakakimbia kidogo, wakasogea sehemu ya mkoa wa Idlib ambao uko kwenye mpaka kabisa wa Uturuki kule Hatay, kwenye mpaka kule kama unakwenda miji ya pembeni ya Uturuki, Gaziantep na mingine. Walivyokaa hapa, jeshi la Syria likawa lina lengo la kuwaondoa kabisa, yani kufuta kabisa uasi usitokee kwa namna yoyote. Sasa katika waasi ambao walikuwa wamekimbilia Idlib, kiasi chao ni hawa HTS, lakini ndani yake kulikuwa kuna kikundi kinaitwa SNA, Syria National Army, ambao ni jeshi la Waarabu linaungwa mkono na Uturuki. Wakawa wamekaa Idlib. Sasa wakati harakati zinaelekea za kutaka kukomboa Idlib, pia kukawa kuna mazungumzo yanaendelea kule Astana, mji mkuu wa Kazakh, kati ya Uturuki, Syria kwa mbali, lakini ilikuwa ni Uturuki, Irani na Urusi. Wanakaa. Uturuki alilokuwa akawasisitiza wenzake, jamani, msiondoe hawa waasi moja kwa moja hapa, kwa sababu katika hawa waasi kuna watu ambao wananisaidia kunizuilia vikundi vyenye silaha kuja upande wangu. Kwa hiyo tufanye mazungumzo. Kwa ile mazungumzo yakafikiwa kati ya pande tatu, Urusi, Iran na Uturuki, kuwa tuache sasa hawa waachwe, waachiwe Idlib na wataendelea kukaa pale, lakini watakuwa chini ya uangalizi wa Uturuki, wasilete hatari kwenda mbele.
Uturuki.
Kwa hiyo wale waasi walibaki kuishi Idlib. Sasa Uturuki akaja kuanza kufanya mipango ya nyuma nyuma bila wenzake, sasa kuhakikisha kuwa anafanya counter ya kurudi tena kuchukua. Kwa hiyo HTS bwana, HTS ni kundi ambalo awali lilikuwa ni Nusrat Front. Lilikuwa kundi ambalo linaunga mkono Al-Qaeda. Ilikuwa yani ni branch ya Al-Qaeda ndani ya Syria. Na branch ya Al-Qaeda ndani ya Syria ilipotoka kuwa wakati huyu anaitwa Ahmed al-Sharaa au Abu Muhammad, kiongozi wa HTS, wakati alitoka Syria mwanzo wa miaka 2000 akaenda Iraq kwenye vita ya Saddam. Alivyoenda kule akakamatwa na Marekani 2005. Walivyomkamata wakamshikilia kwa miaka 6 mpaka 2011. Alivyoachiliwa na Marekani 2011 akaja Syria akaanzisha kundi ambalo Nusrat Front, ambayo ilikuwa inaunga mkono Al-Qaeda ndani ya Syria. Sasa mwenyewe utajiuliza ilikuwaje ameshikiliwa miaka 5 yote 6, anatoka kule anakuja kuanzisha ili kundi. Lakini wakawa na ushirikiano na Abubakar al-Baghdadi ambaye alianzisha ISIS baadaye. Kwa hiyo ule ushirikiano ulikuja kuvunjika baadaye. Akawa yeye mtiifu kwa Al-Qaeda. Huyu akasema kuanzisha mimi naanzisha ISIS, mwenzake akaanzisha ISIS. Lakini baadaye akajitoa kwenye Al-Qaeda ndio akaanzisha inaitwa HTS. HTS ndio sasa wamesimama mbele kwenda kumtoa Bashar al-Assad, lakini wakiwa na vikundi vingi huku wakiungwa mkono kutoka nje.
Mbele. Sawa sawa, umetufafanulia vizuri namna ambavyo wana nguvu hiyo hawa HTS. Lakini wanaweza vipi sasa kuwa Na hiyo nguvu mpaka ya kisilaha kiasi kwamba jeshi yenyewe linasalimu amri na linaondoka. Tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo hata vifaa vyao vinateketezwa vya jeshi la Syria baada ya kuwa vimeshaondoka, na hao jamaa wameingia mstari wa mbele katika miji yote muhimu.
Kuna mchanganyiko wa vitu hapa Ray kwenye hili swali, kwa sababu watu wengi wamekaa wanajiuliza ingewezekana vipi Syria. Unajua Syria ni moja ya majeshi makubwa ya Kiarabu, yani katika historia Syria, Iraq, Misri, haya ndio majeshi yamekuwa makubwa toka zamani. Kwa hiyo Syria ni moja ya jeshi imara sana ambalo limekuwa likisumbua toka zamani. Sasa kwa nini liliondoka haraka haraka? Kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana hapa. Kwanza, kulikuwa kuna mipango mingi ya kutoka nje. Kingine, Bashar al-Assad ni kama alikuwa hayuko sawa na wenzake kwa muda mrefu. Baada ya kukomboa, unajua wakati walikomboa zaidi ya asilimia, nchi ilikuwa inashikiliwa kwa asilimia 63 na serikali ya Bashar al-Assad, asilimia 23 ilikuwa inashikiliwa na SDF, alafu asilimia 11 ilikuwa imebakia vikundi vingine. Kwa hiyo alikuwa anashikilia eneo kubwa zaidi la nchi. Waliomsaidia kushikilia hii nchi ni Urusi na kiasi kikubwa wanamgambo wa Iran wanaungwa mkono na Iran. Sasa katika kipindi kirefu hapa, unakumbuka kama miaka miwili iliyopita, Bashar al-Assad alirudisha uhusiano na ndugu zake wa damu Waarabu. Kipindi cha 2013 walikata uhusiano naye kabisa, wakamtoa kwenye Arab League kuwa sio mwenzetu.
Ndio.
Lakini miaka kama miwili mitatu iliyopita Waarabu walirudisha mawasiliano naye, hasa Imarati, Saudi Arabia. Sasa wakati Bashar al-Assad amerudisha uhusiano na Waarabu wenzake, akaanza kuwatenga wale waliomuokoa wakati ule, ikiwemo Irani pamoja na wapiganaji wa Yemen. Wa Yemen, wakati Saudi Arabia ameanzisha uhusiano na Syria, Saudi Arabia alimwambia Bashar al-Assad, ukitaka sisi tufungue ubalozi hapa, ufunga ubalozi wa Yemen. Kwa hiyo wakashatofule ubalozi ukafungwa wa Yemen, Wahuthi. Kwa hiyo Wahuthi waliondolewa, hawakuwepo. Ikabaki uhusiano kati ya Urusi, Iran. Unajua nchi za Gulf hazina uhusiano na Iran mzuri, yani hawana uhusiano naye, na nchi za magharibi hazina uhusiano na Irani. Kwa hiyo wakawa wanamsukuma Bashar al-Assad kuwa ajitoe kwenye makucha ya Irani. Kwa hiyo na yeye Bashar al-Assad taratibu akawa anajitoa kwenye makucha ya Irani, akawa amebaki kugeukia upande wa Urusi taratibu. Kwa hiyo Irani wakahisi kabisa kuwa sisi sio tena, yani sio watu wetu tena. Kwa hiyo yani washirika wake tayari alijitenga nao, lakini nje ya hilo hawa Western Urusi anavita kule Ukraine. Kwa hiyo wapiganaji wengi waliomkomboa Bashar al-Assad wakati ule pia waliondolewa, walichukuliwa na Urusi wakaenda kwenye vita ya Ukraine. Wakabaki baadhi ambao waliokuwa wanalinda pale. Sasa ilipokuja vita ya Lebanoni ya Hizbullah na Israeli, wapiganaji wengine wakaondoka wakaenda kwenye vita ya Lebanoni.
Na Israel wakaenda kule.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapa katikati palibaki ni kama fursa ilikuwa inatafutwa kuwa hapa katikati palibaki wazi. Sasa na hawa wakawa wanafanya pressure moja. We chukulia huu mchezo ulivyokuwa unachezwa. Mashambulizi ya Syria yalianza siku moja baada ya makubaliano ya Lebanoni. Wakati Netanyahu anapotangaza kuwa tutakuja kufanya mabadiliko ya Mashariki ya Kati, na wakamwambia Bashar al-Assad tunakuja kwako.
Wamesitisha kule
Siku ya pili mashambulizi yakaanza. Lakini wakati mashambulizi yameanza, kumbuka kuwa ule mkataba wa Lebanoni kati ya Hezbollah na Israeli, Israeli alikuwa anashambulia.
na Israel
Yani anasema tunakiuka makubaliano. Yani CNN ilinukuu mashambulizi 100 yaliyokuwa yamepiga sehemu tofauti. Lengo unajua ilikuwa nini? Lengo usiondoe askari. Yani lengo Hezbollah asiondoe mpiganaji hata mmoja hapa, ili ajue kabisa vita wakati wote inaendelea.
hata mmoja.
Tubaki hivyo hivyo. Kwa hiyo ikawa vigumu hawa kutoa askari kuwarudisha hapa waweze kukabiliana nao. Lakini angalia, baada ya kudondoka serikali ya Bashar al-Assad, Israel ikaondoa askari, ameanza kuondoa askari wake Lebanoni. Kwa sababu lengo tumelitimiza.
Okay.
Kuwa tulikuwa tunataka hawa askari wa huku wasije huku. Kwa sababu wakijua kwao kuna vita hawatoki kuja huku. So tunabaki hapa gepu kubwa, alafu tunaenda kumaliza. Lakini kipindi chote Israel anapigana vita ya Lebanoni katika mwezi mzima, kumbuka Israel alikuwa anafanya mashambulizi mengi ndani ya Syria. Lengo lilikuwa moja, kwenda kudhofisha ile mifumo, yani kutengeneza njia. Yani hii plani ya kumuondoa Bashar al-Assad haikuja ghafla. Ni mpango wa muda mrefu.
Ni mipango iliyokuwepo kabla.
Iran miezi 6 iliyopita walimuonya Bashar al-Assad, wakamwambia kuwa hao Waarabu wenzako wanakuja kukupindua. Yani ukae unajua. Akasema hilo haliwezekani. Hivi karibuni kwenye msiba ulikuwa ni mwezi Juni. Mwezi Juni ilikuwa ni msiba wa nani?
Wakati wa
Alikuwa ni Ibrahim Raisi au nani? Ulikuwa ni wakati wameenda kwenye msiba wa
kiongozi wa kundi la aliyeuawa nchini Iran.
aliyeuawa Ismail Haniyeh alikuwa.
Kuna ziara ya mwisho hapa, si walikutana na nani, lakini kuna msiba ulitokea Irani. Bashar al-Assad alienda Iran akakutana na Khamenei. Khamenei ilikuwa ni miezi miwili kabla, akamwambia wanakupindua na lengo ni hilo, wanakupindua. Sasa yeye baada ya ile kauli kuambiwa vile, alirudi akawasiliana na Uturuki, Bashar al-Assad, kuuliza kama kuna hili, kwa sababu Uturuki aliahidi kuwa atalinda vile vikundi, kuwa amevidhibiti. Uturuki akakanusha, akamwambia hamna kitu kama hicho na hakitokuja kutokea. Wiki moja baada ya mashambulizi kuanza, kama unakumbuka, Ali Larijani, mshauri wa usalama wa mshauri mkuu wa Khamenei, alisafiri kwenda Damascus. Unakumbuka alitoka Lebanoni akaenda Damascus. Hivi tu wakati makubaliano haya ya Hizbullah alikwenda akaomba kukutana na Bashar al-Assad. Assad hakukutana naye, alikataa. Kwa hiyo tayari aliwatenga wenzake, tayari kulikuwa kuna gepu kubwa. Hata mashambulizi yalivyoanza, Irani bado wanamsisitiza mara nyingi kuwa sema basi tuje. Aliomba upande wa Urusi.
Urusi,
Sasa Urusi yeye alichofanya hakujibu nitakuja au siji, akawa baki tu anatumia ndege kwa kushambulia, lakini Irani hakuwepo kabisa kwenye vita. Yani Irani kwenye vita hii ya kuondoka hakuwepo kabisa na wala hakushiriki, kwa sababu wanasema Irani ilivyodondoka Aleppo wakamfuata Bashar al-Assad akatuma ujumbe, vipi unalinda nchi au umekubali? Hakutaka ushirikiano nao. Ilivyodondoka Hama, Irani akaona hana nia yoyote, akasema Irani ondoa maafisa wake. Kwa hiyo ikabidi aondoe maafisa wake wote wa ngazi za juu, waondoe kwenye nchi. Lakini wao wanasema hatukuombwa tuilinde nchi, kama tungeombwa bado tungeweza kumlinda.
kama walikuwa tayari kwenda kushirikiana naye.
Wanasema tulikuwa tayari kumlinda.
Sawa sawa. Huyu ni Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia eneo la Mashariki ya Kati ni kati ya maeneo ambayo amekuwa akiyatolea jicho na kufuatilia hatua kwa hatua yanayojiri. Ndio maana tumemwalika katika mjadala huu wa Syria, yanayoendelea katika taifa hilo, kwa maana mapinduzi, kwa nini yanaonekana kuyauma mataifa mbalimbali ambayo hayapo ndani ya taifa hilo. Sasa wakati huu Rabi, tunapozungumza tuna hii picha unayoiona hapa. Kushoto ndio bendera rasmi ya Syria. Lakini huku kulia ndio bendera ambayo inatumika hivi sasa ikionekana inatumiwa na wapinzani na waasi ambao wamefanya mapinduzi haya.
Revolution.
Na unapozungumzia mapinduzi haya umetaja ile kundi la waasi ambao linaonekana ndio liko mstari wa mbele. Na hapa anazungumziwa zaidi huyu Abu Muhammad al-Jolani. Ni nani yeye?
Jolani ni mzaliwa wa Saudi Arabia, licha ni Msyria. Alizaliwa kule na akakulia huku, lakini kwenye hizi bendera Ray, hii bendera unajua sio ya Jolani. Hii asili ya hii bendera. Hii bendera ilianza kupepea mwaka 2011 wakati wa harakati za kwanza za revolution, na ilianza kupeperushwa kule Daraa.
11, yes.
Daraa ni mji wa kwanza ulioanzisha upinzani dhidi ya serikali ya Bashar al-Assad. Leo hii unaona kuwa ndani ya Syria inaonekana kama vile kuna mapinduzi yametoka na wanapewa sifa HTS. HTS katoka Idlib juu, haitoki huku, inatoka mashariki. Daraa ndio walianzisha harakati za upinzani, lakini haipo kabisa kwenye listi kuwa hawa ndio waasisi wa hizi harakati za nini.
Ndio.
Sasa Jolani, kama nilivyokuambia awali, Jolani yeye ni mtiifu, alikuwa mtiifu wa Al-Qaeda, alikuwa mtiifu, alikuwa upande wa ISIS. Alishatangazwa na Marekani kuwa ni moja ya magaidi wanaotafutwa na awadi yake ni dola milioni 10 ilikuwa imewekwa kwa yoyote atakayejua yuko wapi. Sasa ndio Jolani mwenyewe amekuwa kwenye familia, yeye kazaliwa Saudia, lakini amekulia kidogo Syria na baadaye akatoka akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo ni Msyria ambaye alizaliwa nje ya nchi.
Ya nchi.
Yeah.
Kuwa kwake kwenye madaraka inawezekana ikawa ndo tiketi pia ya Marekani kumchukua kiurahisi, kwa sababu sana tafutwa. Ama ni mtihani.
Marekani na Uingereza wameshatangaza kuwa wanafanya mpango wa kuitoa HTS kwenye list of terrorists. Yani wanaitoa HTS kwenye group la makundi ya kigaidi. Yani wanaenda kuitoa. Kwa hiyo ndio maana kwenye hii kitu Ray, mimi mara nyingi nazungumza, napenda kuambia watu ugaidi ni tafsiri. Yani ugaidi ni nani anataka kutafsiri? Yani wewe Ray, kama unapingana na mimi nitakuita gaidi.
Kwa sababu Jolani amekuwa anatafutwa kwa masuala kama hayo.
Interview ya kwanza amefanya na CNN. Kwani CNN walishindwa kutoa taarifa kumwambia Marekani unayemtafuta huyu hapa?
Sawa sawa. Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukiangalia taifa la Syria na mapinduzi ambayo yanajitokeza na nini ambacho kinaonekana kitafsiri kwamba kwa nini mataifa mengi yanaonekana sasa hili swala linawagusa moja kwa moja. Tutakaporejea tutaliangalia hili kwa upana wake.
Asante, karibu na sehemu ya pili ya Chekeche, na hii ni sehemu ya mwisho. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tunaye Ibrahim Rabi hapa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukiliangalia taifa la Syria ambalo limekuwa gumzo kwa zaidi ya wiki sasa baada ya mapinduzi kufanyika katika taifa hilo, lakini mapinduzi ambayo yanaonekana yanaziuma ama kuzigusa nchi mbalimbali. Kulikoni? Ndicho ambacho kinatufanya tuyajadili haya. Lakini kabla ya kwenda kwenye jibu la swali hilo, Rabi, Bashar al-Assad baada ya kuondolewa tu madarakani, tumeona shangwe kuanzia ndani ya Syria mpaka nje ya Syria, wa Syria katika nchi mbalimbali kwenye miji mikubwa hapa duniani wakifanya maandamano na kushangilia kuondoka kwake, na tunaona yanaibuliwa mambo mengi kwamba alikuwa anafanya hiki anafanya hiki. Amewakosea nini wa Syria mpaka waibuke kwa shangwe hivi duniani kote?
Ni kweli kabisa kuwa ukitazama zile hata video zinakuonyesha unasema ya kweli. Nje ya yote Ray, Bashar al-Assad hakuwa kipenzi cha Wasiria. Hilo liko wazi na si tu kuwa yeye Bashar al-Assad inaanzia kwa baba yake Hafiz al-Assad ambaye alitawala kwa miaka 30, mwaka 2000 akaingia Bashar al-Assad. Wanasema utawala wa baba yake ulikuwa ni mkono wa chuma, lakini wa Assad ulizidi zaidi kuwa mkono wa chuma. Wasiria walikuwa wanataka mabadiliko na Assad kiuhalisia kuna vitu alivifanya. Licha ya kuwa kwa sasa ukiangalia kwenye media kuna chumvi zinaongezwa kuhusu Bashar al-Assad, lakini pia hakuwa mwema kwa kiwango hicho. Halafu kitu kimoja ambacho kimesababisha haya kuwa toka walivyorudisha nchi, mfano toka kumeanza machafuko miaka 14 au kusema toka kumetulia. Unajua baada ya kuichukua Aleppo 2016 karibu nchi ilianza kupata utulivu. Kwa hiyo hakufanya jitihada zozote za kuponya yale majeraha walioyapata hapo awali. Yani labda aliamini nchi ni yake, hakutaka kabisa tena watu kuwaunganisha Wasiria warudi kwenye nafasi yao. Kama Bashar al-Assad angeitumia hii miaka 8 au 10 kuanza kuwavuta Wasiria na kutaka kujaribu kuwarudisha, tujenge nchi, tuachane na hili, haya yasingefika hapa. Lakini yeye hakujali Wasiria. Wasiria milioni 12 walikuwa hawako sehemu sahihi. Aliachana nao kwenda huku. Licha ya kuwa unaweza kusema kuwa matatizo makubwa ya nchi yametokana na baada ya kuvurugika nchi. Unajua ilivyovurugika, wakaenda wakakaa kwenye sehemu nyingi ambazo zenye vyanzo mafuta. Pato la Syria mwaka 2010 lilikuwa dola bilioni 59. Pato la mwaka lilikuwa bilioni 59 dola. Tunazungumza mwaka jana 2023 pato la Syria liko dola bilioni 9. Kuna tofauti ya bilioni 50. Kwa unaweza ukaona kwa mapato yalikuwa yameporomoka kwa kiwango kikubwa.
Imeshuka
Na kuporomoka kwa sababu kuna vikwazo vya hali ya juu vilivyowekwa na Magharibi, lakini hata sehemu ambazo zina mafuta mengi kule Deir ez-Zor, mikoa ya mashariki, iko chini ya SDF na Marekani ndio wameshikilia maeneo yenye mafuta, kwa hiyo hayafiki upande wa pili huku. Lakini kwa kuchukiwa kwa Bashar al-Assad ni tabia au jinsi alivyoishi na Wasiria. Kiuhakika Wasiria walikuwa hawampendi Bashar al-Assad. Kutoka kwa baba yake, serikali aliyorithi ya Baath, kuja yeye akaendeleza mkono ule ule wa chuma, hakuwa akipendwa na hiyo. Lakini kingine ambacho kilikuwa kinasababisha Bashar al-Assad asipendwe ni pia ile ilikuwa inapikwa kutoka nje, kwa sababu Bashar al-Assad alibaki kuwa yeye ni muhimili wa upinzani. Muhimili wa upinzani kwa sababu nchi nyingi za Kiarabu hivi karibuni ziligeuka geuka sana. Unajua Waarabu walipokutana kwenye mkutano ule wa 1967 pale Khartoum, wakakubaliana kukaa mbali na Israeli, hatutoitambua Israeli kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili lilikuwa ni azimio la Waarabu. 1979 ikaanza Misri ikaondoka. 94 akaondoka Jordan. Sasa kipindi hiki kikubwa, unajua kwa jinsi ilivyokuwa hatari kabisa ya usalama wa Israeli ilikuwa ni Syria, kwa sababu ya jiografia yake na sehemu ilipo. Kuwa kama Syria itakuwa haiko kwenye mikono ya kuicontrol magharibi, Israeli anaishi kwa hatari sana. Kwa hiyo Syria hakufuata nyayo za Misri licha ya kushawishiwa, hakufuata nyayo ya Jordan, akagoma yeye. Kwa hiyo kukawa kuna fitna ya kutokea nje ya upande wa pili, hasa kutokana na msimamo wa Syria kuwa wao walikataa kabisa kwenda upande wa pili wa magharibi. Kwa hiyo kuna chuki ya ndani, na hii chuki ya ndani inatokana na kuwa raia wa ndani hawakuona chochote ukijilinganisha na wenzao. Unajua ukizitazama nchi ambazo zinazalisha mafuta, unajua Syria ina mafuta mengi, mfano inakaribiana na Iraki, ina mafuta mengi, ni nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana ukijilinganisha na vinchi vidogo vidogo ambavyo vimeibuka hivi sasa pale Middle East, Qatar, Imarati, Kuwait, vinchi vidogo, lakini raia wake wanaishi maisha ya mazuri na ya maendeleo makubwa tofauti na Syria.
tofauti na ya Syria.
Unaweza kusema ilivurugwa na hao, lakini Assad alikaa miaka 12 kabla nchi haijavurugwa. Alifanya nini hapa katikati? Kwa hiyo alishindwa kuwashawishi raia wa Syria kuwa na sisi tunapiga hizi hatua, tusivuruge nchi, tunaenda, lakini alishindwa kuwashawishi.
Alishindwa na mwisho wa siku sasa ameshaondolewa na hayupo tena madarakani.
Hayupo tena.
Punde tu baada ya kusikia kwamba wale waasi wameingia mji wa Aleppo, tukasikia Urusi naye amefanya mashambulizi. Lakini tofauti na hapo tunaona baada ya mapinduzi haya Iran kazungumza, Uingereza amezungumza, Marekani amezungumza, Uturuki amezungumza. Yanawahusu nini hawa ambao hawakai Syria?
Na shida kubwa ya Syria itakuwa ni hii kuwa kuna wakati tunaifananisha Syria itayokuja kuwa kama Libya, lakini Syria haiwezi kuja kuwa kama Libya. Syria itakuja kuwa zaidi ya Libya. Kuna tofauti kidogo. Wakati wa uasi wa Libya ilikuwa ni kati ya serikali na kikundi cha waasi. Tunavyozungumza uasi wa Syria ni kati ya jeshi la Syria na vikundi vyenye silaha. Kuna tofauti. Libya hapakuwa na vikundi, kulikuwa kuna upinzani. Hapa kuna vikundi vyenye silaha. Sasa kinachosumbua Syria sana ni kitu kimoja, kuwa kuna makundi yenye silaha yaliyo ndani ya Syria yana interest zao zenyewe na ambayo yaliungana kwa pamoja kwenda kumng'oa Bashar al-Assad. Kuna nchi zilizoizunguka Syria ambazo kila nchi inafikiria kwenda kupandikiza na kupata kile inachokitaka ndani ya Syria. Israel anaitaka Syria, Uturuki anaitaka Syria, Marekani anataka Syria, Iran anataka Syria, Urusi anataka Syria. Wote hawa na wote wana pande zao. Yani kila mmoja ana genge lake lenye silaha lililo ndani. SDF ambao wanashikilia huku upande wa Deir ez-Zor na mikoa ya mashariki wako na Marekani na Israeli. SNA ambao walikuwa upande wa Idlib kule, Syrian National Army, wako upande wa Uturuki. Vizuri, wanashikilia na Uturuki. Irani na makundi yake mengine yako pale ambayo sasa hivi hayana makazi, yani wanazunguka huku na huku. Urusi tayari alikuwa na kambi za kijeshi ziko kule Latakia na maeneo mengine, na Tartus ile bandari ilikuwa ina mkataba wake wa miaka 49 kuwa atahudumu bandari ile ya Mediterranean, yuko pale. Sasa hawa wote wanatazama nini kinakuja kutokea Syria, serikali itaundwa ya namna gani, itakuwa imempendelea nani? Kwa hiyo kama serikali itakayoundwa itapendelea magharibi, hawa wengine wote watatia petroli ili pasitawalike. Lakini serikali itakayokuja kuundwa itakuwa labda imeegemea upande wa pili, na hawa huku watatia moto. Fikiria kuwa visima vya mafuta viko chini ya SDF ambayo iko control by America. Ukimuuliza Marekani, askari wako 950 wanafanya nini? Rudi kwenye kauli ya Trump. Alisema askari wetu wanachukua mafuta kule. Yani alisema kuwa wako kwa ajili ya mafuta. Sasa askari wa Marekani wanafanya nini pale? Atakwambia kuna ISIS wako hapa. Yani sisi tupo kwa ajili ya kuzuia.
Kila mtu na sababu zake
Kila mmoja analazimisha kuwa pale. Ukimuuliza Uturuki kwa nini unafanya nini Syria, anasema kuwa hawa Wakurdi waliopo hapa ni shida. Kwa mimi nawafuata huku huku, nakuja kuwapigia huku. Yani kila mmoja ukimuuliza unafanya nini Syria, atatafuta sababu kwa nini yupo Syria. Kwa hiyo Syria Ray, sioni utulivu wa namna yoyote utaopatikana ndani ya Syria.
ndani ya Syria.
Si uoni kwa namna yoyote Syria. Yani sioni njia gani, yani kwa sababu kila nikijaribu kuunganisha dot kuona kuwa hata hao waliompindua Bashar al-Assad tayari wameshaanza kugombana hivi sasa tayari. Yani mashariki sasa hivi kuna vita kati ya Wakurdi, SNA na Uturuki. Yani Marekani na Israel wanapigana vita na Uturuki hivi sasa upande wa mashariki kwa vikundi wanavyoviunga mkono. Kila mmoja anataka amtoe mwenzake, kila mmoja amrudishe mwenzake. Tayari kumeshavurugika. Hivi vikundi vinamlalamikia Ahmad al-Sharaa kuwa tumekusaidia kutoka Aleppo, Idlib, tumechukua nchi. Halafu umekuja kumchukua Mohamed Bashir ukamteua kuwa waziri mkuu bila kutushirikisha sisi. Tayari mivutano imeanza.
Rabi, tuna takriban dakika 2. Haya yanayoendelea Syria, kwa kumalizia, yanaitikisa dunia kwa namna gani?
Yatavuruga dunia kwa sababu ya jiografia. Unajua Syria ilipo haina tofauti sana na ilipo Uturuki. Unajua Uturuki ilipo kijiografia ina control dunia, yani unaweza kusema iko kwenye moyo wa dunia kwa sababu inatazama Afrika, Asia na Ulaya kwa pamoja kwenye lile eneo. Sasa ukitazama Syria inapakana na nchi tano: Uturuki, Iraq, Jordan, Israeli, na upande wa pili imekuja kupakana na yani Jordan na Israel, yani nchi tano hizo zimekuja kwa pamoja imepakana nazo, na upande wa baharini inatazama Mediterranean. Sasa hapa kuvuruga dunia ni kitu kimoja, kuwa Irani alikuwa hapa ndio akaweza kucontrol eneo kubwa. Sasa Israeli anataka aitawale Syria ili awe rahisi kuingia Iraq na kumgusa Irani ikibidi kwenda huko mbele. Irani anahakikisha havuki mguu wake kutoka Iraq, atakuwa anacheza pale pale kwa sababu serikali ya Iraq iko mikononi mwake. Kwa hiyo atakuwa anacheza pale ili kuirudisha, ili tuweze kurudi Syria. Uturuki tayari ameingia Syria, Marekani tayari yuko Syria. Ukosefu wa utulivu wa Syria unayumbisha Mashariki ya Kati yote. Ndio maana kauli ya Netanyahu ilikuja kuwa tunaenda kubadilisha ramani ya Mashariki ya Kati. Kwa nini ramani ya Mashariki ya Kati hakusema wakati tunapigana na Lebanoni?
Hakusema, lakini alijua kabisa kwa tunaenda kubadili upepo wa Mashariki ya Kati kwa kutokea Syria.
Na hayo alisema kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wa Baraza la Usalama.
Hilo alizungumza mwaka jana wakati anazungumza vile tunataka kubadilisha, wakati ule kabla ya mashambulizi hata ya Oktoba yale. Hiyo alizungumza vile, lakini amezungumza juzi tu kuwa wakati tu na makubaliano ya Hezbollah alisema kuwa tunabadili ramani ya Mashariki ya Kati na inakwenda Syria. Ni kweli kuwa utapobadili upepo wa Syria umebadili kabisa ramani ya Mashariki ya Kati inaelekea upande gani, kuwa Mashariki ya Kati inaelekea mashariki au Mashariki ya Kati inaelekea magharibi. Basi yani nani ataishikilia Syria ndio ataweza kucontrol Mashariki ya Kati. Kwa vyovyote vile Irani alishikilia Syria akaweza kucontrol Mashariki ya Kati kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa kujitanua kwenda huku. Kuipoteza Syria naweza nikusema kuwa ni zaidi ya asilimia 30 mpaka 40 ya Irani kapoteza nje. Kwa hiyo amerudi nyuma ndani. Kwa hiyo amerudi ndani ya Iraki kwa sababu alikuwa Irani, akaenda Iraki akasogea Syria. Sasa katolewa Syria akarudi Iraq. Sasa wanamtafuta wampushi kutoka Iraki arudi kwenye mipaka yake. Sasa tukimrudisha kwenye mpaka wake, ufahamu kuwa Azerbaijan iko chini yetu. Azerbaijan iko kwao. Kwa hiyo wanachukua Irani tutakuijia kwa njia zote, kuwa tuje kwa huku na huku, wakati walikuwa wamewarudisha huku, lakini hapa ni kugumu. Irani sio mwepesi, kuwa hapa watapasuana.
Kwa tafsiri rahisi ni kwamba ya Syria ni vita ya mabwana wakubwa.
Yaani ni vita ya wakubwa ambayo inapigwa kwenye uwanja wa ugenini.
Asante. Asante sana Ibrahim Rabi, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini ni mtu ambaye tumekuwa tunamtumia zaidi katika swala linapokuja siasa za Mashariki ya Kati. Bila shaka uchambuzi aliofanya umekupa picha halisi ya kinachoendelea kule nchini Syria. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane katika Chekeche nyingine kupitia hapa hapa UTV.